Mbele ya maelfu ya wafuasi wake kwenye kituo cha benki ya Oklahoma huko Tulsa, Rais Donald Trump alikiri kuhusu ongezeko la idadi ya kesi za virusi vya korona hapa nchini.
When you do testing to that extent, you're going to find.
Unapofanya upimaji wa kiwango kikubwa, ni dhahiri utakuwa na watu wengi zaidi na utagundua kesi nyingi zaidi.
Azma ya rais ni kuifungua tena nchi baada ya miezi kadhaa ya masharti ambayo yaliungwa mkono na wafuasi wake waliokuwa na hamasa ambao walihudhuria mkutano huo wa kampeni.
Let's open the schools, please.
Hebu tufungue shule tafadhali. Tufungue.
Wakati maafisa wa afya wakiendelea kufuatilia ongezeko la idadi ya maambukizi ya COVID-19, mikusanyiko na maandamano dhidi ya ubaguzi na ukatili wa polisi yanaendelea kote nchini. Waandamanaji wanaondoa masanamu ikiwemo viongozi ambao waliunga mkono ubaguzi wakati wa vita vya haki za kiraia Marekani. Seneta wa Marekani anayewakilisha jimbo la South Carolina, Mrepublican Tim Scott, ambaye anafanya kazi ya kuandika rasimu ya mageuzi katika jeshi la polisi, anasema ufadhili wa ziada kwa idara za polisi na sio ufadhili mdogo unahitajika katika kiwango cha serikali kuu.
If you want officers to be trained effectively, you have to give them the tools called training.
Kama unawataka maafisa kupatiwa mafunzo mazuri, ni lazima uwape nyenzo ambazo zitawapa mafunzo ili kufikia kiwango kinachotakiwa, ambapo wanahitaji rasilimali zaidi.
You have to give them the tools called training to get there. That requires more resources. We know that if you want more information on the federal level, that requires more resources for record.
Scott pia anasema ufadhili wa serikali kuu utahakikisha kwa idara za polisi zinafuata sheria.
It is important for us to use the resources that we provide to law enforcement in a way to get them to compel them towards the direction that we think is in the best interest of the nation, of the community.
Ni muhimu sana kwetu sisi kutumia rasilimali ambazo tunazipatia idara zetu za polisi kwa njia ambayo tunataka wafuate mwelekeo sahihi ambao tunadhani ni kwa maslahi ya taifa, kwa jamii ambazo wanazihudumia maafisa hao.
We think is in the best interest of the nation, of the communities that they serve, and frankly, of the officers themselves.
Wakati wabunge wakiendelea kufanyia kazi sheria ya mageuzi katika idara ya polisi, vyama vyote viwili vya siasa vinaweza kukubaliana juu ya hilo, na unafika wakati ambapo Washington inafikiria baadhi ya habari walizozipata kutoka kwa mshauri wa zamani wa usalama wa taifa John Bolton kupitia kitabu chake cha The Room Where It Happened, ikibainisha habari za ndani katika utawala. Kitabu kinaonyesha jinsi uongozi wa Rais Trump ulivyo.
But I think that that lack of touch, that lack of sensibility and judgment that John Bolton talks about, you can see in his handling of the public protests after George Floyd's murder 3 weeks ago.
Lakini nadhani ukosefu wa mtazamo, ukosefu wa usikivu na maamuzi ambayo John Bolton anazungumzia, unaweza kuona katika jinsi alivyoshughulikia maandamano ya umma baada ya kifo cha George Floyd wiki 3 zilizopita.
Mshauri wa White House Peter Navarro amepuuza tuhuma nyingi ambazo zimetolewa na Bolton katika kitabu chake.
He got fired because he did not obey the chain of command, because his views were totally out of sync with President Donald J.
Alifukuzwa kazi kwa sababu hakuheshimu muundo wa uongozi, kwa sababu maoni yake yalikuwa hayakubaliwi na Rais Donald Trump kuhusiana na jinsi ya kushughulikia masuala ya kimataifa.
Trump with respect to how to handle international affairs. And he's basically breaking all manner of tradition in terms of issuing a book at this stage.
Kimsingi alikuwa akivunja utamaduni uliozoeleka katika misingi ya kuchapisha kitabu. Wakati huu atajipatia fedha nyingi.
And he's going to make a bunch of money.
Wizara ya Sheria imejaribu kuzuia kutolewa kwa kitabu cha Bolton kwa sababu ya wasiwasi kwa kilikuwa na habari ambazo ni nyeti, lakini jaji wa serikali kuu alitoa maamuzi Jumamosi kwa utoaji wa kitabu hicho uendelee. Khadija Riami, VOA, Washington.